Tulikuwa katika msingi namba 2 ambao unaitwa neno la Mungu, ambao tumejifunza kwa muda kidogo kwa sababu ya umuhimu wa msingi huu namba 2. Amina. Na tulikuwa tunaendelea kujifunza neno la Mungu kwa jinsi gani linakuwa silaha pale ambapo majaribu yanapokuja juu yetu. Na leo tutaendelea pia na kipengele kingine ambacho ni kwa jinsi gani neno la Mungu linakuwa silaha katika maisha yetu. Neno la Mungu linatakasa maisha ya muumini, linatakasa maisha yetu. Neno la Mungu linatakasa maisha yetu. Tulipitia kwa kifupi huko nyuma, lakini leo tutaenda ndani kidogo kuangalia ni kwa jinsi gani ambavyo neno linatakasa na linapotakasa linakuwa silaha dhidi ya mashambulizi ya adui. Neno la Mungu huku nyuma tuliangalia neno la Mungu kama njia mojawapo ya kushambulia au ya kumshinda shetani. Mungu hakutaka tu tuokolewe alafu baada ya kuokolewa iwe tu imeisha, lakini Mungu alitaka neno lake liendelee kutubadilisha, neno lake liendelee kutusafisha, neno lake liendelee kutakasa katika maisha yetu ya kila siku, ili tuendelee kufanana zaidi na Kristo katika maisha yetu, katika mwenendo wa matendo, maneno na mawazo yetu yote yaweze kumfanana Kristo. Ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa anatuombea, alikuwa anaombea wanafunzi wake, lakini akasema siombei wao tu, naombea na hawa waliopo sasa na wengine watakaoniamini mimi baadaye. Kwa hiyo haya maombi yanakuhusu wewe, yanahusu mimi pia. Katika Yohana 17 na ule mstari wa 17 tunaona Yesu akiwaombea kwa Mungu Baba wanafunzi wake, akatuombea na sisi, akasema uwatakase kwa ile kweli. So Yohana 17 mstari wa 17 anasema uwatakase kwa ile kweli, alafu anaenda mbele kidogo anasema neno lako ndiyo kweli. Nini anasema hapa? Ana maana kwamba alikuwa anamuomba Mungu Baba kwamba Mungu Baba, ninaomba uwatakase kwa hiyo kweli, alafu anaweza kujua hiyo kweli ni neno lako. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ndilo ambalo linatutakasa, ndilo kweli, neno la Mungu. Kwa hiyo tunapolichukua neno la Mungu na kujua namna ya kulitumia sawasawa, linatutakasa, linakuwa na uwezo wa kutakasa. Tunaposema kutakasa, maana yake nini? Kutakasa, neno la Mungu linaweza kutakasa kwa maana kwamba ni kutusafisha katika dhambi. Neno la Mungu lina uwezo wa kusafisha katika dhambi. Neno la Mungu lina uwezo wa kutufanya tuweze kuishi mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linaweza kutubadilisha ili tuwe katika mwenendo wetu, maneno na matendo. Neno la Mungu lina nguvu. Amina. Neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linapoingia katika maisha ya Mungu linaanza kuonyesha maeneo ambayo inatakiwa kufanyiwa marekebisho, inaanza kuonyesha mapungufu ya mwanadamu, hali yake halisi mbele za Mungu. Neno la Mungu linaweza linapoingia ndani ya mwanadamu, hata kama mwanadamu mwanzo akawa anajiona yuko kamili, mimi sina chochote, niko mbele za Mungu 100%. Linapopita neno la Mungu ndani, linaanza kumuonyesha eneo fulani lifanyie kazi, hasira, chuki, wivu. Amina. Neno la Mungu, neno la Mungu. Kwa sasa neno la Mungu, baadhi neno la Mungu limefananishwa, neno la Mungu ni kama maji yanayosafisha. Neno la Mungu ni kama maji yanayosafisha. Mtume Paulo katika kitabu kile cha Waefeso 5 mstari wa 25 na 26 tunaona anazungumza hapa maneno, anasema Kristo naye alilipenda kanisa Akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na kuisafisha kwa maji katika neno. Neno la Mungu linafananishwa na maji, kama vile maji ambavyo yana uwezo wa kusafisha uchafu wa nje. Uchafu wa nje ni mtu labda amekwenda sehemu akawa na mtope, mwili wake ukawa umechafuka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo anapokwenda kuosha mwili wake kwa kutumia maji ya kawaida, ule uchafu huwaga unaondoka. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kuondoa uchafu wote ambao upo katika akili na moyo, kama ambavyo maji yanavyosafisha mwili katika mambo ya nje, ndivyo ambavyo neno la Mungu linaweza kuondoa uchafu wote ambao upo katika akili na moyo. Mtu anaweza akawa ni msafi kawaida, msafi wa nje, maji yamesafisha, ni msafi wa nje, lakini ndani akawa bado kuna wivu, ndani bado kuna masengenyo, ndani bado kuna kukata tamaa, ndani bado kuna kutokuamini, ndani bado kuna matukano, ndani bado kuna kiburi, ndani bado kuna uasherati, ndani bado kuna kila aina na mambo yote ambayo yasiyompendeza Mungu. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaposomwa, likasikilizwa, likapewa nafasi, kalitafakari na kuliishi na kulitii, ndipo sasa linachukua nafasi ya kuweza kusafisha. Lisipopewa nafasi, neno la Mungu haliwezi kusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chukue kwa mfano mtu ambaye pengine kasema ndani kaoga kwa nje, ni msafi kwa nje, lakini ndani pengine ana chuki. Chuki. Kwa hiyo anaposoma baadaye anagundua kuna neno linasema pale kwamba mchukiana na kusameheana. Katika hiyo Wakolosai 3:13, mkichukiana na kusameheana. Kwa hiyo baada ya kuwa amesoma sasa ile neno la Mungu ndani yake, akaelewa, kumbe natakiwa nisamehe, kumbe natakiwa nichukuliane katika udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijakamilika, kumbe kuna namna ya kubebana katika udhaifu tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Tukichukuliana na kusameheana, hata kama ulikuwa na chuki na mwenzako, ukisikia ile neno utaanza kuchukua hatua sasa ya kuanza, hatua ya kwanza kutotena kutomweka ndani au kutokuwa na chuki naye, kwa sababu ile neno linakwambia mkichukuliana na kusameheana, unachukua hatua ya kwanza kumchukulia katika udhaifu alionao na kumwombea, lakini pia kumsamehe. Kwa hata utakapokutana naye utashangaa kusalimia naye kwa moyo wa furaha. Unapoamua kulifanyia kazi ile neno ambalo limesema mkichukuliana na kusameheana, linaanza kufanya kazi, linaanza kukusafisha. Unapolitii tu na kuanza kuchukua hatua ya kumsamehe, lile neno linaanza kukusafisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipochukua hatua, usipoamua kulitii lile neno, haliwezi kukusafisha, bado utabaki na chuki ndani. Kwa pale tunapoamua sasa kuchukua hatua, kulisoma neno, kulitafakari, na kwa nini natakiwa nisamehe, kwa nini natakiwa nichukuliane? Kwa sababu Yesu alitupenda kwanza, kwa sababu ni moyo wa Yesu, anataka pia sisi tuishi kama yeye, tumfananie yeye. Amina. Unaanza kuchukua hatua. Ile unapochukua hatua, neno linaanza kufanya kazi ya kutusafisha mawazo, na ile nguvu ambayo ilikuwa inakufanya usichukie, umchukie ndugu yako inaondoka. Ndipo neno linaanza kufanya kazi ya kutusafisha. Lakini usipochukua hatua na kulitii neno, halina nafasi tena, haliwezi kukusafisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu tulipitia kidogo wiki iliyopita, na sasa tutapitia tena, linafunua hali zetu za moyo. Neno la Mungu linayo nguvu ya kufunua hali zetu za moyo mbele za Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12, Inasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mara nyingi mtu anaweza akajiona yuko sawa pale ambapo hajajilinganisha na neno la Mungu, anajiona mimi ni mkamilifu, lakini Biblia inatuambia kwamba kilinganisho chetu cha usawa kinatakiwa neno la Mungu. Pale mtu sasa anapoanza kujilinganisha na neno la Mungu, sio na watu au maoni ya watu, ndipo sasa anaanza kuona mapungufu sio huyo mtu. Ndipo anaanza kuona hali yangu ni hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu tunatakiwa kujilinganisha na neno la Mungu. Tunapoanza kujilinganisha katika na hali zetu za ndani, neno la Mungu linaanza kufunua hali yako halisi ya moyo jinsi ulivyo mbele za Bwana. Tunaanza kumulika maeneo yote ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho, maeneo yote ambayo hayako sawasawa. Neno la Mungu linayo nguvu ya kufunua kabisa hali ya ndani zetu, hata kama watu wa nje hawatuoni, lakini neno la Mungu linaweza likapenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnamkumbuka yule mwanamke au Petro wakati anavua samaki, samaki zikawa nyingi, iko na Bwana pembeni, lakini baadaye uwepo wa Bwana tulipokuja na yale maneno yake, Petro anasema ondoka kwangu Bwana, maana mimi ni mwenye dhambi. Nini kilichomfanya ajione mwenye dhambi? Neno la Yesu. Nini kilichomfanya Sauli akamwita Yesu Bwana katika Matendo ya Mitume sura ya 9, wakati anatoka Yerusalemu anakwenda Dameski, alipokutana na Bwana Yesu, Sauli alikuwa yeye kumuona Bwana, lakini akamwambia huyu nani Bwana? Kile kitendo cha kuita Bwana ingawa katika Biblia imeandika herufi kubwa, akalimtambua mimi ni Bwana wako unaoniishi. Nini kinachokufanya? Neno la Mungu lina uwezo wa kupenya ndani kabisa na kufunua hali ya mtu, ile hali ya mtu ambaye pengine anaona ujasiri alionao, kumbe neno la Mungu linakufunua kwamba huo ujasiri unaoonyesha katika kiwango cha neno la Mungu ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri ulio nao katika kiwango cha Mungu, cha neno la Mungu, sio ujasiri, ni kiburi. Neno la Mungu linaweza likafunua huu upendo unaoonyesha katika kiwango cha neno la Mungu ni tamaa, sio upendo, ila ni tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linaweza likafunua hali ya ndani. Huu utani, wakati mwingine tunakuwa tunaona utani wa kawaida, watu wanasema utani wa duniani, watu wana utani mpaka unapitiliza, lakini neno la Mungu linafunua hapa umevuka mipaka. Utani unaoonyesha kwa kweli si utani, huu si utani, bali kwa Mungu ni machukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lina uwezo wa kufungua na kupenya kabisa. Neno la Mungu ni kama kioo. Wakati unashajiangalia kwenye kioo, unapojiangalia kwenye kioo unaona sura yako, unaanza kujiona jinsi ulivyo.
Ndivyo neno la Mungu linapoanza kupenya ndani kabisa. Unaweza kuona ni baraka imekuja hivi, kumbe sio baraka machoni pa neno la Mungu. Unaweza kuiona ni njia, unaiona ni njia sahihi, lakini machoni pa Bwana ni njia rahisi, lakini machoni pa Bwana sio njia sahihi. Neno la Mungu linafunua hali ulionayo na kukutoa kwa kuonyesha kwamba wewe ulipo sio sahihi. Neno la Mungu linatakiwa uwe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kioo, Yakobo anatumia picha ya kioo kutuonyesha kwamba neno la Mungu pia lina uwezo wa kupenya kabisa kukuonyesha, kama ambavyo unaweza ukajiona kwenye picha, kwenye kioo ukajiona jinsi ulivyo, ndivyo ambavyo neno la Mungu lilivyo, linaweza likapenya kabisa. Lakini sasa neno la Mungu tusipolitii ni sawasawa na mtu anayeangalia kwenye kioo alafu akaona uchafu alionao kwenye kioo, lakini asiweze kuugusa, asiweze kuuondoa. Neno la Mungu haliwezi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa tuanze kutii. Maana Yakobo 1 na ule mstari wa 23 hadi 25. Yakobo 1:23 na 25 inatufundisha pale, ni andiko ambalo tumekuwa tukilisoma mara kwa mara kwamba mtu anayelisikia neno lakini asilitii na kulifanyia kazi amefananishwa na mtu ambaye anajiangalia kwenye kioo alafu akaondoka, baada ya hapo akasahau jinsi alivyo. Au mtu ambaye, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anatazama anaona jinsi uchafu kwenye kioo lakini asiufute. Ndio sawa na mtu ambaye neno la Mungu linamfunua, tubu, samehe, lakini mtu huyo hataki kusamehe. Sawa na mtu anayeangalia kwenye kioo akaona uchafu sehemu fulani sijanyoa, sehemu fulani natakiwa nichane, lakini nikutoe, kuna kiuzi kiko sehemu fulani, lakini usifanye hivyo kwa makusudi. Neno la Mungu haliwezi kufanya kazi. Neno la Mungu linasafisha njia ya Mungu, njia ya muumini. Neno la Mungu lina uwezo wa kusafisha njia. Zaburi ile ya 119 na mstari wa 9 inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Zaburi anatumia kijana, lakini haina maana kwamba anazungumza vijana peke yake. Ni lugha tu ambayo inatumika. Unajua kwa mbinguni sisi mbele za Mungu, wakati mwingine anatuita watoto wadogo, mwingine anatuita vijana, anazungumza sisi ni watoto wake. Ukisoma Zaburi anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akifuata neno lako. Njia, aisafishe njia yake. Njia maana yake ni, kumbuka tuko bado kwenye kipengele cha pili cha neno la Mungu ambao ni msingi namba 2 wa neno la Mungu na ambao ndio ushindi wa vita vyetu vya kiroho. Na tuko katika eneo ambalo linasema kwamba ni jinsi gani neno la Mungu linakuwa silaha ya kumshinda adui. Ile tunamna ya kuweza kulijua neno la Mungu linaweza kumshinda adui hata atakapokuja katika maeneo yote ya majaribu, bado utabaki kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kusafisha njia. Zaburi 119 na mstari wa 9 ambao tulisoma hapa, anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako. Njia ya mtu maana yake nini? Anazungumza katika Zaburi. Njia ya mtu ni mwenendo, mwenendo wa mtu, namna anavyofikiri, namna anavyowaza, namna anavyotazama, ni vitu gani anavyovitazama vinaweza kuathiri na kuamua mwenendo wa maisha yake.
Na uhusiano wake na Mungu. Kitu gani kinapenya anapokitazama? Kitu gani anachokisikia? Ni kitu gani ambacho ni watu wa namna gani anaoshirikiana nao? Ni njia gani anapokwenda? Mwenendo wa maisha ya kila siku, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akifuata neno lako. Namna tunavyofikiri, namna tunavyozungumza, maneno yake yakoje, namna tunavyohusiana na watu wengine, jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ni mfumo mzima ambavyo neno la Mungu linatuambia ni kwa namna gani ambavyo sisi tunaweza kuisafisha mwenendo wetu kwa maisha ya kila siku, kuanzia tunapoamka asubuhi, nani tunasalimiana naye, ni kwa jinsi gani tunasalimiana naye, namna gani maombi yetu yanapokuwa, namna gani tunapozungumza na watu wengine, ni wapi tunapokwenda, na tunapokwenda kule kitu gani tunatazama au kitu gani tunakiangalia, mazungumzo gani tunayasikia, ule mfumo mzima wa maisha yako, namna gani ambavyo unaweza kuathiriwa na neno la Mungu. Biblia inatuambia katika Zaburi ya 119 na ule mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe, namna gani unaweza ukaisafisha njia yako ikawa sawasawa machoni pa neno la Mungu, namna unavyotumia muda wako hata katika mambo ya kawaida kabisa, matumizi hata ya fedha unayotumia, unaweza ukaona sasa Mungu anahusika na mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa Zaburi anauliza ni kwa jinsi gani kijana au sisi tunaweza kusafisha njia zetu. Jibu ni moja tu, hamna jibu lingine. Ni kwa kulitii neno lake, ni kwa kulitii neno lake, si kwa nguvu zetu sisi wenyewe, bali ni kwa kulifuata neno linaratibu nini juu ya mfumo wa maisha yetu. Kwa hiyo sasa, kwa namna hiyo, ina maana kwamba inapaswa kujiuliza neno linaamua nini au linaonyesha nini katika hali hii niliyonayo. Hivi nilivyozungumza na mtu mwingine, maneno niliyoyatoa, je, neno la Mungu linasema nini? Ninapotaka kwenda sehemu fulani, neno la Mungu linanitazama nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, uamuzi tunaofanya, je, uko sawasawa? Unampendeza Mungu? Uhusiano tulionao, je, huko unampendeza Mungu? Mahali nilipo sasa, je, ninakuwa kiroho au sikui kiroho? Maisha yangu jinsi yalivyo, je, katika safari yangu ya kwenda mbinguni nipo sawasawa? Mwenendo wangu wa tabia zangu zote mbele za Mungu niko sawasawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno ndio linakuwa kipimo cha maisha yetu na mfumo wetu, si taratibu zetu tulizo nazo, si hisia zetu, si mtazamo, bali neno la Mungu. Kwa kila unapoanza, ndio maana ni muhimu sana kusoma neno la Mungu je kwa wingi ndani yetu, ili liweze kuwa na uwezo wa kuweza kulitumia katika maisha yetu yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno linapowekwa moyoni linazuia dhambi. Neno linapowekwa moyoni linazuia dhambi. Kumbuka tuko kwenye kipengele kinachohusu kutakaswa. Neno linatakasa. Neno linatakasa maisha yetu. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunapoyafanya maisha yetu yanabaki kuwa matakatifu.
Mbele za Bwana. Neno linapowekwa moyoni lina uwezo wa kuzuia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma huko nyuma na tunarudia kwa sababu ya msisitizo wake. Zaburi ya 119 na mstari wa 11 ni neno ambalo sasa unatakiwa uliwepo kichwani. Ukiangalia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Mwandishi akusema kwamba nimeliweka Biblia yako nyumbani. Mara nyingi kila mmoja ukimuuliza una Biblia, karibu watu wote tuna Biblia nyumbani. Hizo ni familia iko moja, lakini Biblia inakuwepo. Ni kwenye simu umeidownload umeiweka. Lakini neno la Mungu ambalo liko kwenye Biblia, Biblia ambayo imewekwa ndani isiyosomwa na kuingia ndani ya moyo haiwezi kuzuia dhambi. Wiki iliyopita tulizungumza sana juu ya hii. Kwa hiyo kuweka neno la Mungu moyoni ni zaidi ya kuwa na Biblia, kuwa nao nyumbani au kuwa nao kwenye simu. Sasa Biblia uliweka kwenye simu unaweza kuwa nayo, lakini usiweze kuifungua. Kwa hiyo ni zaidi ya kuwa na Biblia, tunaenda hatua mbali zaidi. Neno kuiweka ndani ya moyo, kwanza kabisa ni kuijua neno lake. La pili ni kulipenda neno lake. La tatu ni kulitafakari neno lake. La nne ni kulitii neno lake. La tano ni kuliishi. Na la sita ni kuruhusu neno la Mungu liweze kufanya maamuzi ya maisha yetu. Pale tunapolitafakari, tuna hata baadhi ya maandiko ya msingi ya maisha yetu inatubidi tuweze kuyakariri yakae ndani ya moyo, na baada ya hapo tuweze kuliruhusu neno liweze kuamua maamuzi yetu tunapokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu gani waweze kushirikiana nao? Neno la Mungu linatupa dira kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, neno la Mungu linaweza kuzuia dhambi. Sio neno ambalo lipo tunalisikia tu kwa nje, neno ambalo liko ndani ya moyo wako limekaa. Sasa jiulize, una maneno gani ambayo yako ndani ya moyo wako? Kuna wengine unakuta hata mistari mitano ukimwambia nitajie, hawezi kutaja. Utawezaje kushinda dhambi endapo neno la Mungu haliko ndani ya moyo wako? Ndio maana imetupasa kwa bidii kubwa mno kulisoma neno la Mungu liweze kukaa ndani. Neno la Mungu liwepo ndani, hata jaribu linapokuja linaanza kukukumbusha. Nilikuwa nafikiria Yusufu, namkumbuka Yusufu. Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 39, wakati ameuzwa na ndugu zake, akaenda katika nyumba ya Potifa. Alipofika mle ndani akaishi, akapata kibali kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, akawekwa kuwa mkuu isipokuwa mke wake pekee. Lakini jaribu likaja kwa mke wake, akataka amkosee Mungu. Ukisoma 39 mstari wa kwanza mpaka wa 23 ile Mwanzo, utaona hiki kisa kizima. Yusufu, mke wa Potifa alipoanza kurudisha tamaa imekaa ndani, kijana wa watu, kumbuka alikuwa mtumwa pale, ametolewa katika nchi ya Waebrania, amekuja pale kama mtumwa, lakini Mungu alimpa kibali akamfanya kuwa mkuu. Angalia sasa, akati anashinda lile jaribu, alisema, nimtendeje Mungu uovu mkuu namna hii? Ukikuwa ni vijana wengine katika mazingira sasa hivi ni mtumwa na bosi wake anataka iwe hivyo, Angeweza kukubali haraka haraka. Kwanza angefikiria mimi huku sina ndugu, cha kwanza. Mimi kwanza ndugu zangu wamenikataa, ndugu zangu walitaka nife, wakanitupa kwenye shimo kubwa kabisa, sina thamani tena. Ni baba yangu tu ndiye alikuwa ananipenda na mama yangu alishafariki. Kumbuka yeye na Benjamin ni ndugu, lakini mama yao alifariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, nimtendeje uovu mkuu namna hii? Nimtendeje Mungu uovu mkuu? Alimwogopa Mungu kuliko kumwogopa mwanadamu. Hakuweza kufikiria bosi wangu, Mungu, nimtendeje Mungu uovu? Akauita uovu mkuu namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inapokuja katika jaribu la zinaa, Biblia inasema nini? Wakorintho wa kwanza 6:18 ni 19 18, ikimbieni zinaa. Zinaa haihitaji majadiliano. Yusufu yule mama alipokuwa ametegesha akabaki yeye na peke yake, jaribu limekuja. Hakuna mtu, huenda ilikuwa ni sehemu kubwa kwa sababu alikuwa ni mkuu. Mama akategesha, yuko na yeye tu na Yusufu, siku ambako watu wote pengine wameenda mashambani, yuko peke yake. Yusufu alikimbia mbio, hakujali kwamba nguo itachanika, atabaki peke yake. Sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, ikimbie zinaa. Jaribu linapokuja katika mazingira yote, neno la Mungu litakukumbusha usitembee, usijadiliane, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana yake? Ukikaa uweze kuishinda zinaa, utanaswa tu. Ukitembea utanaswa. Ndio maana neno la Mungu linasema ikimbie. Haleluya. Neno lisipokaa ndani yako ni ngumu. Ikimbie zinaa. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo unajikuta neno linakuzuia usitende dhambi. Kwa jinsi hiyo unakuwa umetakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilipize kisasi, kisasi ni cha Bwana. Na mtu kakukosea, nasema hapana, hujui tu. Lakini neno linasemaje? Kama limekaa ndani yako na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, linaanza kupenya kama mshumaa, linakuwa lina nguvu ya ajabu. Usilipize kisasi mwanangu, kisasi ni cha kwangu, kisasi si chako. Inaweza usijue hata mstari, lakini neno litapita tu. Warumi 12 na ule mstari wa 19. Usilipize kisasi, kisasi ni changu. Ukilipiza umechukua nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu linakuja, unakuta sasa unataka kufanya kulipa nawe kisasi. Neno linapokukumbusha linakuzuia usitende dhambi, maana yake unakuwa umetakasika. Haleluya. Majaribu yanakuja mambo mengi ya kila namna, masumbuko ya dunia ya kila namna, kiasi ambacho kinakuwa katika hali ya majaribu ya kukutoa wewe na Mungu. Neno linakwambia nini? Wafilipi 4 sura ya 6, msisumbuke katika neno lolote, bali katika kile neno kwa kushukuru na kuomba, na haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Unakuta katika jaribu gumu, anasema kwamba shukuru. Neno linakukumbusha, neno linasema napaswa kushukuru, napaswa kumwomba Mungu, napaswa kwenda na kuona Mungu, sio kwa kulalamika, lakini kwa shukrani, kwa kumshukuru. Lakini pia napaswa haja zangu zijulikane na yeye, si na watu.
Jaribu linapokuja unakuta umeishinda kwa sababu neno la Mungu linakuwa limejaa kwa wingi ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu. Katika hali ya sasa hivi tulio nayo, kuna mitandao mingi ya kijamii mbalimbali, na simu hizi sasa zimeanza kugeuza na shetani anapenya humo humo. Unakuta ni mtu anasema ameokoka, lakini mambo anayotazama kwenye mitandao, ukiangalia simu yake, mengi hayampendezi Mungu. Ameokoka, lakini unaangalia picha ambazo hazifai, unaangalia video ambazo hazifai, unasema unampenda Mungu, lakini wewe neno linakuja mbele linasema, lakini mwanangu, sitaweka kitu chochote kibaya kiovu machoni pangu. Hilo linapenya sana, linakuambia ondoa, iko kitu kinachafua moyo wako. Zaburi ya 101 mstari wa 3 anasema sitakiweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Zaburi ya 101 mstari wa 3, sitakiweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kwa hiyo kitu chochote ni cha kiovu, iwe ni kwa kumtazama mtu. Biblia inasema usimtazame, usitamani. Tazama, hata kama imetokea usije ikaingia ndani ukaanza kutamani. Kitendo cha kutamani kuingia ndani kutamani, tayari umeshakosea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linakuwa linatuzuia tusitende dhambi. Unapotuzuia tusitende dhambi, ndio tunapoanza kutakasika, tunaanza kuishi maisha ya utakatifu. Ndio utakatifu wenyewe. Kwa hiyo ukitenda dhambi katika kitu ambacho kisichofaa, utakuta tayari wewe si tena, wewe sio mtakatifu tena. Kwa hiyo neno la Mungu linatakiwa likae kwa wingi ndani yetu. Neno likikaa kwa wingi ndani yetu, ndani ya moyo, linageuka linakuwa ukuta wa ulinzi dhidi ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hubadilisha namna ya kufikiri. Neno hubadilisha namna ya kufikiri. Wanapenda sana andiko moja zuri sana ambayo Mtume Paulo alikuwa analisema katika kitabu kile cha Warumi 12 na ule mstari wa 2. Anasema, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Dunia ina mtazamo wake namna unavyofikiri. Dunia ina namna yake namna inavyoangalia. Dunia ina namna yake namna inavyoenenda, tofauti kabisa na sisi ambao tumeamua kumfuata Yesu. Na namna inatuzuia. Ndio maana Yesu wakati anawaombea walikuwa anawaombea wanafunzi wake, akatuombea na sisi, anasema siwaombi muwatoe ulimwenguni, bali wakinge na yule mwovu. Kwa hiyo ulimwenguni kuna namna yake inavyoenenda. Ndio maana Mtume Paulo anasema pale, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Anazungumza nini pale? Anazungumza hali ya moyo, namna tunavyofikiri, namna tunavyowaza, namna tunavyofanya hisia zetu, matamanio yetu, matendo yetu na maamuzi yetu yasifanane na watu wa ulimwenguni, bali yageuzwe yafanane na Kristo. Ndio anasema wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Dhambi nyingi unazoziona zinaanzia katika mawazo.